Niseme tu kwa Tanzania wote na hata wasio wa Tanzania, natamani sana wajue kuhusu hii product ya Murua kwa sababu ni product ambayo ni the best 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 kiukweli. Kama ambavyo mmezoea kuona ngozi yangu nikiendelea kuitunza, basi hakuna kitu ambacho natunza nacho zaidi ya Murua. Product zangu ni tofauti tofauti ambazo mtaziona hapo baadaye tukishasimama huku, lakini kikubwa ni kwamba nilisema acha sasa ziende kwa ujumla kwa Watanzania wote na watambua kwamba sasa Murua iko special na kwa watu wote.
Okay.
Yeah.
Hii murua ni nini sasa? Maana yake ni nini murua?
Murua ni product ambayo ina vitu vingi ndani yake. Kuna lotion, kuna mafuta, kuna scrub, kuna kila aina ya kipodozi ndani yake. Lakini kikubwa zaidi jina la Murua limebeba aina ya ngozi, yani ngozi ya murua au nyororo au ngozi nzuri. So that's why nikasema niite Murua.
Okay.
Yeah.
Biashara imelenga aina gani ya watu? Watu gani ambao umewalenga sana? Kwa sababu unajua urembo ni unadili na wasichana, wanawake kiujumla, sio wanawake tu siku hizi, tunaona mpaka hata wanaume pia wanatunza ngozi zao pia. Umewalenga watu gani?
Watu niliowalenga ni tofauti tofauti, lakini haswa ni wakina wasichana, wamama na wakina dada.
Kwa ni product kwa ajili ya wanawake zaidi.
Yaani kuanzia miaka 18, 19 kuendelea, kwa sababu kumbuka kwamba product zetu hazichubui. Yeah, ni product ambazo zinafanya ngozi yako inabaki kuwa sawa. So hata wanafunzi pia wanatumia kuanzia form 1, form 2, wale ambao wanapata vipele vile vya kukua. So tuna dawa za kutoa vipele na kila kitu.
Sawa, umetumia muda mrefu naweza nikasema kuwa na ofisi ya Murua.
Yeah.
Products zilikuwa kwenye maduka mbalimbali, si ndio? Pia pengine unaweza kutuambia kitu gani ambacho kilichelewesha zaidi kuwa na headquarter ofisi kama hii ambayo mtu anaweza akaja akasema nenda dukani kwenye bidhaa za Murua tu, au pengine ilikuwepo haukui display?
Okay. Mwanzo nadhani sikuwa interested kufanya hichi kitu kwa sababu bidhaa za Murua ni bidhaa ambazo nilianza kutumia mimi mwenyewe kabla sijaanza kuintroduce. So nilipokaa sawa, haswa sabuni ya Murua, kwa sababu mimi nilipata shida ya ngozi nikatumia sabuni ya Murua, iliponisaidia ndio nikaingia ubia na watu ambao wanatengeneza sabuni ya Murua. So mwanzo sikuwa na hiyo niseme nini, hiyo nia ya kufanya vipodozi kwa sababu sikuona kama ni kipaji changu, lakini the way Murua inavyozidi kufanya maajabu nikasema kwa nini siwapelekee watu wengine. That's why nikasema sasa ni wakati sahihi wa mimi kupeleka hii product.
Okay.
Yeah, so ilikuwa ni wakati tu.
Sawa. Hii ni biashara ngapi kwa Aunty Ezekiel?
Kivipi?
Kwenye biashara zako zote ambazo unazo, ambazo unazifanya nje na movie.
Ni ya pili. Mimi nafanya sana sana, wanaonijua nafanyaga bar, na ukiacha hivyo ndio sasa hivi nimeingia huko. Yeah.
Okay, kuna kipindi anti uliingia kwenye biashara ya viatu na si ndio, na handbag, si ndio?
And handbag. Handbag, yeah.
Pengine unaweza kutuambia kwa experience ndogo tu, tunafahamu watu maarufu wafanyabiashara huwa wanawatumia nyinyi kwenye biashara zao, lakini inapokuja kwenye swala la huwa hazina muda mrefu zinakufa. Changamoto kubwa hasa ni nini? Usimamizi au ni nini ambacho kinasababisha mpaka biashara zenu zishindwe kusimama vizuri?
Okay. Siwezi kuongelea kiujumla kwa watu wengine, lakini kwa mimi binafsi ukiangalia biashara, let's say bar, nimemiliki bar kwa miaka 10 na sasa. Imekuwa ni sehemu ambayo naweza nikahamisha lakini ipo. Nitahama lakini ipo. Ukija kwenye biashara ambayo ishawahi kufa utasema ni moja, labda ni viatu na hiyo handbag. Handbag ni nadhani ilikuwa ni kipindi ambacho sio sahihi. Nilianza biashara then corona ikatokea, so nikashindwa kuendelea na biashara. That's why ikafa kwa haraka zaidi. Kama unavyojua Kariakoo, maflame ni bei na nini, so nikashindwa kuvumilia kwa muda mrefu kusubiri corona ifanye nini? Iishe. Lakini pasipo corona ina maana biashara ingeendelea. Biashara nyingine ni hii hapa. So hii sijajua, tusubiri.
Kumekuwa kuna kawaida ya kasumba kwamba wasanii sometimes huwa mnatumika kibiashara, yani mtu anakuja kumwona anti, hii biashara ionekane kama ni ya kwako, lakini mimi ndio mwenye biashara. Mkataba ukishaisha mambo yanakuwa yameishia hapo. Tumeona kwenye biashara nyingi za wasanii hii inatokea.
Ndio.
Kwako hakuna hiyo contradiction kwamba pengine situation kama hiyo ikitokea, na pia kama inatokea wewe unaihandle vipi kuhakikisha kwamba auondoi trust kwa mashabiki zako juu ya biashara zako ambazo umezianzisha?
Okay, kwanza sijawahi kumiliki biashara ya mtu.
Pia huwa ni ngumu sana kwa sababu of course wanakufuata kukuambia kwamba naomba ufanye hii biashara yako, lakini mimi binafsi huwa sioni sababu, kwa sababu yule anayekufuata anakuambia mfanye biashara hiyo, yeye anaweka mtaji labda milioni 50 au 100, kitu ambacho mimi binafsi nikiamua naweza, kwa nini sifanye mimi kama kweli niko interested kufanya hicho kitu? So for me huwa sijawahi kufanya hicho kitu na sina nani ya kuja kufanya.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa watu ambao mnafanya kazi hizi, wewe unahudumia Tanzania nzima. Kuna watu wanataka delivery, mtu yuko Mwanza, mtu yuko wapi, baba anti nitumie, anti nitumie. Kumekuwa kuna shida sana kwenye swala la uaminifu, kwenye ufikishaji wa mizigo husika.
Wa mizigo.
Kwako umeiashua vipi hii? Kwa sababu tumeona Faiza amekutana na changamoto kama hiyo, anasema tapeli, kuepuka kwenye hichi kutoka kwenye hichi kivuli cha utapeli.
Okay. Kilichopo kwanza kama nilivyoongea mwanzo, hii biashara sio kwamba imeanza leo au jana, ina muda mrefu, lakini toka nimeanza kuwa nayo straight, I think ndio tunaenda kukamilisha mwaka if I'm not wrong. So wateja wangu ni wateja ambao niko nao kila siku na wao wanajua. Wanapata mizigo yao kwa uhakika, wanasafirishiwa kwa vizuri, inafika ikiwa salama. Sijawahi kupata changamoto ya mtu kulalamika kuhusu mzigo wake kiukweli.
Tupe experience kidogo katika maisha yako ya kutumia vipodozi. Ulishakutana na nini ulipotumia kipodozi ambacho hakikuwa sawa kwako?
Okay, before sijaanza hizi product, mi nilikuwa napenda sana kujichubua. Yaani nilikuwa ni kama unakumbuka miaka yetu, maana ni watu wazima. Miaka yetu ya nyuma ilikuwa mtu ukipaka mkorogo ndo unaonekana huyu yuko vizuri.
Here you go.
So even mimi kipindi sijui ni form 4 kitu kama hicho, nikaanza kuiba mikorogo. Nilikuwa napaka. Yaani naiba wa shangazi napaka, yani hivyo na rangi inabadilika kabisa. Japokuwa asilimia kubwa ya watu walikuwa wakiniona wananiambia wewe mtoto una rangi nzuri sana. So kile kitu kikawa kinanichanganya. Huku naiba mkorogo, huku napaka. Ile mikorogo ikaja ikanitoa vipele. Iliponitoa vipele ndo nikaenda hospitali kutumia hiyo sabuni ambayo sasa hivi ndio Murua. Kwa hiyo nilipotumia hiyo sabuni vipele vikaisha. From there sikuwahi kutumia kitu kingine chochote mpaka hivi mimi naongea na wewe natumia Murua.
Okay, umetuambia kwamba elimu yako wewe unaitoa kuanzia sio form 4 huko na nini na nini. Murua ni product ya siku nyingi sana.
Sana.
Okay.
Sana. Hii sabuni nimeanza kuuza muda mrefu sana. Yaani nimeanza kuuza sabuni inafika miaka 10, 13, 14.
Okay.
Ya, kwa watu wanaonijua muda mrefu, huyo Imelda Mtema muulize. Yaani ni sabuni ya muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sikuwahi tu kwenda nacho straight, lakini kwa huku chini nilikuwa naendelea, yani nafanya vitu vingine lakini sabuni ni ipo. Kwa hiyo sabuni ndio chanzo cha kufanya baadaye hivi vingine kuzaliwa, lakini kitovu cha Murua ni sabuni.
Umegusia ishu ya mkorogo na nilikuwa na swali.
Yeah.
Mtu mwenye ngozi kama dada yetu Liza Mbutu akitumia bidhaa zako, hebu tuambie matokeo yatakuwaje ngozi kama ya Liza Mbutu?
Okay. I think ni unajua mtu anapotoka kwenye mikorogo na kuingia kuwa na ngozi ya kawaida, uwaga ni ngumu kidogo kumbadilisha.
Hatari kweli kweli.
Lakini kwa mtu kama dadangu Lui, nadhani sasa hivi ngozi yake imeshakaa sawa. So hata akija kutumia vitu vya Murua vinaenda kumsafisha tu. Kama umeshamuona sasa hivi amekaa vizuri kabisa. Yeah.
Ni nini ambacho huwa kinafelisha biashara nyingi sana za wasanii hasa wenye majina?
Nadhani labda kujichukulia jina, let's say kama mtu labda unauza baa, unauza chakula, unakuta akifika mtu anamwambia tu, wewe fanya hivi, au anamkuta mwenye baa hapo, mwenye baa hashtuki. Unajua mteja anapenda akimuona anayehusika ashtuke ili uone kwamba kweli kakuletea hela. So hiyo nadhani inasababisha wasanii wengi tukifungua biashara zinakufa kwa haraka.
Okay, sawa.
Yeah.
Nataka pia nifahamu, najua unaposema kwenye mafanikio ya mwanamke nyuma kuna mwanaume, mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Kuna contribution yote ambayo unaipata kutoka kwa shemeji yetu, and in which way? Kwa sababu sio kila mtu anaweza kusupport biashara ya mwenzake.
Okay. Nachokiona au nachodhani mimi, mnapokuwa couple, vitu vingi mnashauriana au mnaambiana au mnapeana au mnasaidiana. So siwezi kuelezea kwa kirefu kwamba ni nini na nini ananisaidia, lakini hata kama ni mawazo, lakini nashirikiana naye kwa jambo moja au lingine katika vyote.
Okay, sawa. Auntie, pia kwa kuhusiana na kushauriana na shemeji na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Auntie ni moja kati ya watu ambao ni ngumu sana kufahamu mambo yake hasa ya kifamilia kutoka nje. Sometimes huwa anatoka kwa sababu ni mtu maarufu. Lakini wewe mwenyewe kutoka mbele kuja kuyazungumza huwa kidogo umekuwa ni mzito sana. Hii courage umekuwa nao vipi? Tunaamini wasanii wengi wanapenda drama.
Ikitokea amegombana na mtu wake mtandaoni. Wewe una handle vipi stress zako za mahusiano hizi mpaka inakuwa ni ngumu kutoka kwenda pia kuzihandle?
Okay, labda nadhani sijui niseme umri kwa sababu sijui ni umri, sijui kwa sababu, lakini toka zamani niko hivyo. Mi nadhani sio mtu ambaye nahusisha mahusiano yangu pamoja na kazi yangu. Unajua anayeenda kwenye mtandao ni AUNTY EZEKIEL. Anayekuwa nyumbani ni Mama Kuki na Mama Nono. So yule Mama Kuki na Mama Nono huwa namuacha ndani ninapoenda kuwa AUNTY EZEKIEL. That's why kule kwenye mitandao naenda mimi kama mimi. Kwa hiyo huwa sioni haja kama mimi naenda kule, kwa nini huyu Baba Nono au Baba Kuki nimlete kwenye mtandao? So hao watabaki kuwa huku, nitadili nao huku chini. Afu kule nitaenda mimi ambaye na kazi yangu.
Okay, kuna changamoto kuhandle ustar na mahusiano. Mwanaume nyumbani anataka mwanamke wake hata kama ni star kiasi gani, lakini bado anahitaji huduma uakti kama mwanamke. Wewe una lifestyle yako iko vipi? Kuna wengine pia inatajwa kwamba mastaa wengi mahusiano yao hayadumu kwa sababu ya kutaka kuleta ustaa nyumbani, wakati mwanaume anataka kuheshimiwa hata kama pengine ni mdogo, hata kama hana kipato kikubwa kama wewe. Wewe una handle vipi hiyo situation ya nyumbani na mahusiano yako?
Siwezi kujisifia sana lakini I'm good. I'm very very good.
Moja kati ya wasanii watiifu kwa waume zao.
I'm very good. Very very good. Mtiifu, napika. Yaani mimi ni wife. Hem, tuangalieni nitangaza. Naomba Watanzania na wasio Watanzania kwa pamoja waniunge mkono, wajaribu kutumia product zangu. Sio wajaribu, watumie product za Murua kwani ni nzuri, safi na zinaacha ngozi yako kwenye uhalisia. So niseme thank you so much na Mungu awabariki.
Asante.
Makubwa. Sijui kama umeleta wewe.
Hongera sana kwangu hiyo.
Thank you.
Hongera sana, hongera sana.
Hivyo, thank you jamani.
Hivi mara mwisho kuletea ua lini? Kuletea ua lini?
Ndo leo.
Umeshtuka sana.
Ndo maana nikasema la huyu kweli.
Kwa
Si unaona?
Imetoka kwa nani?
nani sio
Tuambie anti.
Kwa Baba Nono.
Kama Banono.
Umeona jamani?
Andikaje?
Umeona mambo hayo?
Geuza hicho karatasi
Kaandikaje kwenye
Kidogo tuonyeshe
sasa.
kadi?
basi.
Tuoneshe bwana.
Ah, wewe alichoandika mnataka cha nini?
Imeandikaje? Isije kuwa sio Baba Nono.
Hiyo ni kadi ya kawaida.
Congratulations for Murua grand opening from Baba Nono. All the best.
Geuza sasa hicho karatasi auntie.
Tuone.
Geuza hicho karatasi.
Sasa.
Tuone.
Anti, mbona
Baba Nono kweli?
Anti, naomba utusaidie tukatueleze hizo.
unasheki mikono sana? Unatetemeka.